Huyo ana nyota kali sana na ana roho ya upatanishi. Hakikisha umelala naye na chupi yake uichukue.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana na nadhani na mimi najiandaa hapa. Baadaye ninahitaji kwenda kwenye mahubiri. Nadhani utawahi kufika hapo. Eh?
Sawa baba,
Mwana wa Mungu ubarikiwe.
Sasa sio.
Amina mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Salama.
Naendeleaje hapa?
Tunamshukuru Mungu. Karibu.
Haya, asante.
Nimetembea kote duniani. Na. Ah! Mama mtumishi, mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaendeleaje? Pole sana na majukumu.
Asante, umeshindaje?
Namshukuru Mungu niko hapa naandaa neno kwa ajili ya mahubiri leo jioni. Karibu.
Asante.
Karibu mama. Karibu mke wangu, karibu nyumbani. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ni na na. Ni ni na ni.
Hivi mume wangu, nimekukosea nini lakini mimi?
Kwani kuna tatizo?
Hivi mume wangu, mimi sikuridhishi
Sasa kuna tatizo gani tena mke wangu?
kweli kwa kunifanyia mimi hivi?
Kuna shida gani tena mke wangu?
Hicho pia nani? Isitoshe wewe ni baba mchungaji mkubwa kabisa. Uko nje watu wanakuamini mume wangu. Mbona unafanya hivi lakini?
Mke wangu. Nimepitiwa tu, ni bahati mbaya mke wangu, nisamehe sana.
Nimekukosea nini mimi?
Mke wangu, naomba unisikilize sana. Mke wangu, unajua tulikotoka. Unajua vizuri maisha ambayo tulikuwa tukiishi. Na unajua mimi labda tu nikwambie ukweli, hayo ni masharti niliyopewa. Ninafanya hivi kwa sababu nataka watu wengi. Nafanya hivi kwa sababu natamani na mimi niwe na kanisa. Natamani na mimi nitende miujiza, nikifika sehemu watu wote kweli wapone. Nafanya hivi ili kujiondoa kwenye umaskini tuliokuwa nao. Na kwamba mke wangu nisamehe, nivumilie. Tumetoka mbali mke wangu. Unanijua vyema. Sijawahi kuwa na tabia kama hizi kwenye maisha yangu. Ni masharti magumu niliyopewa. Mke wangu.
Unapenda kunifedhehesha hivi mume wangu? Bwana jitahidi.
Jamii itakuchukuliaje? Wewe ni mchungaji mkubwa mume wangu, kila mtu anakuamini hapa. Leo hii unalala na washirika, unalala na washirika mume wangu, kweli unanitukana kiasi gani? Unajua maumivu unayoyapata kwa sasa?
Please. Haya ni muda tu mke wangu. Haya mambo yanapita, ni muda tu. Nimepewa tu miezi mingapi nifanye hivi. Lakini mimi mwenyewe sipendi. Sifurahishwi na hiki kitu kinachoendelea. Kinachoniuma ni kwamba nahisi nina Mungu wa kweli ndani yangu ananihukumu, lakini nitafanyaje? Maisha yangu ndo haya. Nafanya hivi na mimi niweze kupata miujiza. Nikisema watu wapone wapone. Nafanya hivi sio kama mimi napenda, najua na kuomba univumilie. Nimepewa muda mfupi tu. Tutatoka kwenye hii kadhia, tutakuwa matajiri. Tutafika sehemu tutaheshimika, tutakuwa tunafika sehemu tu watu wanatuheshimu, wanatusujudia. Lakini nguvu haiji hivi hivi, ni haya mateso unayopitia. Mimi mwenyewe inaniuma mke wangu. Unajua ninavyokupenda, unajua tulikotoka mke wangu, unajua. Nisamehe, ni mambo ya muda mfupi tu, ni masharti ya muda mfupi. Unajua ninavyokuhitaji kwenye maisha yangu, unajua. Usifike huko.
Isitoshe, usiniambie huyu binti aliyekuja kufanyiwa maombi ndio umelala naye, ndio mwenye chupi. Niambie John.
Usifike huko mke wangu. Tuyamalize basi mama watoto, tuyamalize haya. Mke wangu unatafsiri sana, unatafsiri sana, usitafsiri namna hiyo. Yaani unatafuta maumivu hapo mke wangu. Usinifanyie hivyo, unajua ninavyokupenda mke wangu. Unajua nilivyotabika na wewe toka tuko zero mpaka hapa tulikofikia. Tumefika kwa ajili ya haya mambo. Nisamehe. Nisamehe.
John, ukiendelea na hii tabia, nataka nikwambie, sipo tayari kuvumilia upuuzi. Ni heri tuachane.
Hapana mke wangu sasa.
Tuachane, sipo tayari kuvumilia ujinga.
No. Huko mke wangu hapana. Mke wangu huko unafika mbali. Kweli unaniacha mimi? Hapana mke wangu, wewe umenivumilia mengi mke wangu. Mtumishi, nisamehe. Mama mchungaji, usifanye hivyo. Mimi mwenyewe inaniuma, hizi dhambi zinaniuma mke wangu. Nafanya kwa sababu nataka ukubwa, nataka nitende miujiza mke wangu. Mke wangu mimi nakupenda mke wangu, nataka nifanye miujiza na mimi niwe mchungaji mkubwa. Na. Mke wangu, mama watoto, La Aziz Mahabub Aliwatal. Kidada chenye kilikuwa kinanuka shombo kama samaki. Kidada ni kibovu. Mimi nagombana na mke wangu nayempenda, mke wangu nayejiheshimu, mke wangu aliyenivumilia, amenitoa chini mpaka amenifikisha hapa. Mimi nagombana naye kwa ajili ya kibinti kichafu kinanuka, kina UTI kibinti chenyewe. Hey, Mungu wangu we. Mungu natenda dhambi lakini sio kutaka kwangu Mungu wangu. Mke wangu, mama mchungaji, mama mchungaji, mimi sipendi haya, sipendi. Nakupenda sana mke wangu. Mama. Mungu nisamehe sana. Nisamehe Mungu wangu nakukosea mimi. Oh.
Mungu ni mwaminifu sana.
Mume wangu.
Vipi?
Hii perfume ni ya nani?
Sasa mke wangu, hii jambo mbona ni dogo sana. Unajua sisi kwenye huduma tunakutana na watu tofauti tofauti. Wengine tunawaombea, wengine maskini mtumishi wa Mungu anamkumbatia. Kwa hiyo haya mambo ya perfume ni mambo ya kawaida mke wangu.
Huna cha kunidanganya. Hivi nikwambie mara ngapi wewe? Kwa unanifanyia hivi? Hivi unajua ni jinsi gani unavyoniumiza? Una muda gani hujalala na mimi? Hii ndio sababu inayokufanya ushindwe kulala na mimi.
Lakini mke wangu naona nashindwaje? Ni vile niko busy, unajua tunavyoendesha huduma. Sasa hivi huduma sio kama kipindi cha nyuma. Huduma ya kimungu sasa hivi ni mchaka mchaka mzito sana. Unajua navyochoka kwenye mahubiri, kwenye mavikao, kwenye mamikesha. Unajua navyopambana.
Sababu inayokufanya usilale na mimi kisa wanawake wako huko nje, si ndio? Sasa leo lazima ulale na mimi.
Mke wangu ngoja basi, ngoja sikiliza basi. Nisikilize basi mke wangu. Kwani unakuwa hivyo? Eh? Mke wangu mbona uko hivyo? Kwani una shida gani mke wangu? Una shida gani? Eh? Naomba nikwambie ukweli. Haya yote siyafanyi kwa sababu nafanya napenda, hapana. Nataka wadhifa mimi. Nataka unajua nachokitaka, unajua kiu yangu. Unajua tulikotoka kwenye haya maisha. Kibaya zaidi, nimepewa miezi 9. Nisilale na mwanamke yoyote zaidi ya wanawake wa nje tu. Mimi mwanamke naye lala naye kwa hii miezi, nikilala naye anakufa.
Eh?
Sitaki ufe mke wangu, nakupenda. Niache nimalize hii kazi niliyopewa.
Kwa nikilala na wewe mimi nakufa.
Ndio. Ndio maana sitaki kulala naye, niache miezi 9 ipite. Utalala na mimi mpaka utachoka mke wangu. Niache.
Kwa hiyo hao wanawake uliolala nao huko kanisani ina maana watakufa.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Mungu wangu. Yesu. Mungu. Ni nini hichi? Mungu. Mungu wa Isaka. Ni nini hichi Mungu? Mungu nakuhitaji mimi. Nakuhitaji Yesu. Baba, umefika muda sasa. Nakuhitaji Mungu wangu. Niokoe mimi. Mungu. Mungu wangu. Ni nini hichi? Sasa ni nini Mungu? Nimefikia hatua gani mimi? Mungu nisaidie. Mungu Mungu niokoe. Niokoe na hili jaribu mimi. Niokoe Yesu. Niokoe Mungu wangu. Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu uliwapigania wana wa Israeli.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Hili lililotokea hapa naomba liwe siri yangu mimi na wewe. Ole wako nilisikia kwa waumini.
Oh my God. Toka pepo uliyekuwa mchafu. Toka katika jina la Yesu. Kuanzia leo unikome. Tena unikome kiumakini. My God.
Kwenda huko. Shwaini wewe.
Wela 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 kazonza. Wela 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 kazonza. Wela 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 kilanzo. Wela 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 kijababu. Wela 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 kazonza. Wela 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 kazonza. Wela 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 wela.
Sasa mpenzi wangu, Umenifurahisha siku ya leo.
Yaani unishinde mimi. Yaani ndio maana mimi napenda sana kuwa naye muda wote.
Yaani nimeenjoy. Sijawahi kuenjoy kama nilivyoenjoy siku ya leo.
Hivi unanishinda mimi? Yaani ndio maana mimi napenda muda wote niwe na wewe.
Yaani umekuwa ndo faraja yangu. Hujajua tu jinsi gani nimeenjoy.
Kweli.
Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu. Naomba iwe siri.
Yaani mama, kuhusu hilo ondoa shaka. Hivi naanzaje kumwambia mtu? Hivi leo unazonipa wewe, naanzaje kumwambia mtu? Yaani kwanza unanipatia.
Usisubutu.
I swear for God, mimi nakuapia. Siwezi mwambia mtoto siku moja, itabaki kati yangu mimi kuwa na mimi na wewe tu basi.
Nitafurahi na nafurahi kusikia hivyo.
Yeye anakuomba kitu kimoja. Usisubutu kuniacha kwa sababu ushaniingiza katika dimbwi zito la mapenzi kati yangu mimi na wewe.
Naanzaje kwa mfano?
Kweli.
Siwezi.
Mimi ndo maana nakupenda.
Hivi unaambia unajishughulisha na nini?
Hapo kwenye kazi kipengele. Nilikuwa napiga bodaboda lakini bosi kachukua pikipiki yake kutokana na hali ya sasa hivi jinsi inavyoendelea. Unajua hali sasa hivi ni ngumu sana. Kwa sasa hivi nipo tu mama mtu.
Usijali kuhusu hilo. Nitahakikisha na kununulia bodaboda mpya. Sawa?
Acha utanasema kweli.
Kabisa. Kingine nataka nikupangie chumba ukae maeneo ya mbali ambayo yatanifanya mimi nakuwa huru kuja kwako.
Yaani
Naaga nyumbani nakuja kwenye makongamano kumbe nakuja kwako. Sasa nitakupangia chumba.
unanipangia na chumba. Hey, Mungu asante. Yaani siku zote nilikuwa natafuta mwanamke wa ndoto zangu lakini leo hii nimepata.
Umeona?
Hakika nakupenda sana. Na kweli tu kitu mimi nitakuwa kwa peke yako.
Basi ujitahidi. Sawa.
Mimi nakupenda mama, sawa? Jambo.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Nadhani nitatoka huku Alhamisi jioni ili nifike Ijumaa alfajiri. Yes. Nitasafiri usiku. Yes. Nitatoka usiku. Amina. Kila jambo litakuwa sawa. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.